Imekwisha hii. Sasa hivi inabebwa na dola tu. Kwenye demokrasia ya kweli CCM haitoboi. Yaani CCM imefikishwa pahala wanabebwa kama watoto wadogo. Mtu unapata ushindi ambao hata hujui umepatikanaje. Mimi nawauliza nyinyi wadogo zangu, zamani ile kulikuwa na wizi wa kura. CCM wakiiba walikuwa wanashangilia mitaani. Na wauliza nyinyi, kinachoendelea sasa, sisi mmewaona hata wakishangilia mitaani? Ushawahi kusikia hapa mbunge kashinda saizi kuna shangwe? Umeshawahi kuona? CCM wenyewe wanashangaa. Muulize CCM yoyote, hizi 98% hizi mmezipataje? Hawajui, kwa sababu hiyo ni kazi ya dola, inaamua tu. Na mimi kuna watu huwa wananiambia, wewe Ado, wewe si umetangazwa, wewe umeshinda, si inabidi utulie ufurahi? Jibu langu huwa linakuwa ni moja tu, mimi ni mwana mapambano, mimi ni mwanademokrasia. Nimeijenga kwa mfano Tunduru for 10 consecutive years na kwenda Tunduru. Mimi ni mbunge wa wananchi wa Tunduru. Ninalijua hilo moyoni mwangu. Kwenye uchaguzi wa huru na wa haki mimi sipasi hata kupiga kampeni kali pale Tunduru. Lakini ukweli utasemwa, mimi nimetangazwa ubunge kwa sababu kuna mtu ameamua tu nimpe Ado, nimnyime Zitto, nimpe fulani, nimpe fulani. Ndio ukweli wenyewe. Sasa nisiuseme huo? Yaani huo nisiuseme, nitakuwa sio mwanademokrasia. Moja, mimi ni kipenzi cha Wanatunduru, hiyo no doubt. Lakini la pili, na hilo halina ubishani, yeyote anayeingia Tunduru, ukiingia tu unapata harufu kwamba sasa nipo kwenye himaya ya ACT, nipo himaya ya Ado. Alikuja Tundu Lissu pale Tunduru, alikuja na Salum Mwalimu akiwa mgombea mwenza pale Tunduru. Akikaa ndani kwenye mashauriano anaambiwa hapa tukitaka tuende sawa, hata kama hatuna ushirikiano na ACT, hapa tumuunge mkono nani hapa? Ado. Ndio mambo yatakwenda vizuri ya kwake na ya kwetu. Tunduru tumeifikisha hapo. Ndio anakwenda jukwaani anasema katika hili tuko na Ado, au sio jamani? Na rekodi zipo. Sasa mtu ambaye nimejenga jimbo kwa uwezo huo, nisiseme ukweli kwamba kuna watu wachache tu wanaamua nani ashinde nani asishinde? Na we need to stop that. We need to stop that. Na tunaliondosha hilo kwa kusema ukweli kwamba wewe bwana fulani uliojipa mamlaka ya kuamua nani awe diwani, nani asiwe diwani, nani awe mbunge, nani asiwe mbunge, nani awe rais, nani asiwe rais, wewe unafanya uhaini kwa taifa hili kwa sababu umepora mamlaka ya umma. Na kama kwa kusema ukweli huo kuna mtu anasema yatakukuta, niko radhi yanikute yoyote, more than ready. Sababu raha yangu mimi ni mshindani. I like democracy. Napenda demokrasia. Nijenge chama, nijenge ushawishi, pa kushinda nishinde, pa kushindwa nishindwe. Hiyo ndio kitu mimi napenda. Na inshallah siku isiyo mbali CCM itadondoka kwa sababu imekwisha kabisa. Tuendelee kupeleka moto namna hii. Na ukombozi utaletwa na majenzi. Nyinyi hapo vijana wa vyuo vikuu, sio mwingine. Na mimi nawaambia tunakukabidhini chama hiki, kipelekeni mnavyotaka nyinyi. Nondo. Sisi tulio mbele, maana mimi ndio nishakuwa 40 tena, miaka 40. Mkiona spidi yetu inachelewa, tusukumeni. Kipelekeni hiki chama kijenzi jenzi.
Yaani usiseme katibu mkuu atawaza nini, mwenyekiti atawaza nini. Youth wing dunia mzima, ngome ya vijana. Na nyinyi vijana wa chuo kikuu, nyinyi ni waasi dhidi ya mifumo kandamizi, ndio historia inavyosema. Kama kuikata hiyo minyororo sisi tunachelewa chelewa, nyinyi tupelekeni kwa spidi mnayotaka nyinyi. Wajibu mwingine ni wa kutetea haki. Teteeni haki bila ubaguzi, teteeni haki za makundi yote. Chama hiki ni kinara cha kutetea haki za makundi yote. Bungeni nizungumza juu ya Humphrey Polepole. Humphrey Polepole, balozi aliyepokwa kiti chake cha ubalozi, makile hadhi walimvua, ni mwana CCM au sio? Yuko mwana CCM, lakini tunamtetea. Lakini ni nani? Mwana CCM. Na mimi nawaambia wana CCM, kama nyinyi mnashindwa kumtetea mwana CCM mwenzenu, ambayo ni ishara ya juu ya unafiki. Yaani nyinyi mnajua mwenzenu katekwa, na huyu mwenzenu alikuwa balozi, alikuwa msemaji wa chama, mjumbe wa kamati kuu. Mpaka leo hakuna statement yoyote ya CCM kulaani jambo lile. Mimi nilimtarajia katibu mkuu wa CCM Balozi Migiro kule kuishi Umoja wa Mataifa, kukaa kwenye chombo chenye dhamana ya haki za binadamu duniani, nilidhani yeye ataleta nafuu kidogo. Kumbe CCM bwana, ukishaingia mule ndani, hata uwe na nafuu gani, na wewe unakuwa kwisha habari yako. Leo hii hakuna kauli ya Balozi Migiro, hakuna kauli ya yoyote kupinga kutekwa kwa Humphrey Polepole. Matokeo yake, kauli ya kwanza ya katibu mkuu wa CCM, muwe mnafuatilia habari, ni kauli ipi? Kauli amekaa na waandishi anaongea, ni kauli gani? Ni kauli ya kupongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa yaliyofanyika Oktoba 29. Ndio kauli rasmi, kauli ambayo mimi ilinisikitisha sana na ikanipotezea matumaini kabisa kwamba sasa ikishakuwa umeingia CCM hakuna nafuu yoyote itayopatikana. ACT Wazalendo inapaswa kuwa ndiyo chombo cha hayo matumaini. Hawa watu ambao hawezi kuteteana wenyewe wataweza kuwatetea wakulima? Hii bajeti, moja ya sekta inaenda kuuawa rasmi na kuzikwa ni sekta ya uvuvi, mifugo na uvuvi. Humu ni mwendo wa tozo kwa nyavu, tozo kwa nyavu, tutachambua humu. Sijui serikali wavuvi wamewafanya nini? Tozo kwa nyavu, tozo kwa nyavu. Sekta ya mifugo na uvuvi. Lakini tusiposema sisi ACT, mwalimu wangu Dr. Bashiru Ali Kakulu atasema? Hatasema. Hii bajeti hii inaenda kuwazamisha bodaboda. Hii someni hii bajeti, ni mwendo wa tozo kwa vipuri vya bodaboda. Lakini hawa CCM wanaleta mapendekezo ya kufuta ushuru kwenye vipuri vya ndege. Ndege hizi tunafuta ushuru, bodaboda tunaongeza ushuru. Serikali ya CCM, ndege hizi tunafuta ushuru, vipuri vyake, spare parts, alafu bodaboda tunaongeza ushuru. CCM hao. Nani atawatetea bodaboda wa nchi? Ni ngome ya vijana ya ACT Wazalendo ikiwemo nyinyi.